Mambo vipi watu wangu, ni time ya kupeana update. Kama huja subscribe channel hii bana, tuko napita na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, kisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa kwanza, usajili wa Yanga, usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Taarifa zote za usajili ambazo zinaendelea kwa sasa katika dirisha hili kubwa la usajili, taarifa zote utazipata hapa, na taarifa pia ya kambi ya Simba kule nchini Misri, taarifa zote, michezo ya kirafiki zote, taarifa hizo utazipata hapa kwa wewe ambaye umesubscribe. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, taarifa hiyo utakuwa unazikosa. Hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Leo tumekuletea taarifa hii hapa e bwana Simba wanatakiwa wachangamkie dili la Allan Okello. Yes, mshambuliaji, kiungo mshambuliaji ama winga mshambuliaji wa taifa la Kenya na kunako klabu ya Vipers pale nchini Kenya, ambaye amefanya makubwa sana katika michuano ya Chani. Hivyo Simba wanatakiwa waipate saini ya Allan Okello ili kuweza kumuondoa Joshua Mutale ndani ya klabu hiyo ya Simba. Simba walikuwa wanamfuatilia kwa karibu Allan Okello kwa ajili ya kumsainisha kuelekea dirisha kubwa la usajili ili kuweza kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale ndani ya klabu hiyo ili nafasi yake ichukuliwe na winga machachari ama winga hatari kwa sasa Allan Okello katika taifa lake la Uganda. Na mimi nawaambia Simba, hili ndio dili ambalo kama watakamilisha usajili wa Allan Okello na kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale, watakuwa wamelamba dume kutokana na ubora wa performance ambayo ameionyesha Allan Okello katika michuano ya Chani, akiwa tayari ameshapachika mabao mawili kambani, ndani ya michuano hiyo ya Chani, akisaidia timu yake ya Uganda kukua katika nafasi ya kwanza katika kundi lao. Hivyo ni miongoni mwa usajili mzuri ambao kama Simba wanataka kuwa na kikosi bora, basi waweze kuipata saidi ya Allan Okello kutoka kunako klabu ya Vipers pale nchini Uganda na timu ya taifa ya Uganda ili kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale. Allan Okello Simba ulimuhitaji pia msimu uliopita, lakini dili lake wakalipuuzia. Lakini hivi sasa mimi nawashauri Simba waweze kukamilisha dili hilo haraka sana la kumpata Allan Okello ili kuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale, ambao Simba bado wanakuwa na vigugumizi kwamba wamtoe kwa mkopo ama wamwache ndani ya klabu hiyo ya Simba. Ila kama Simba watachukua maamuzi, basi baadaye watanishukuru kwa nini nasema Allan Okello winga huyu raia wa Uganda anahitajika kwa udi na uvumba ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ni mchezaji pia ni mnyumbulifu, ana uzoefu mkubwa pia katika michuano ya kimataifa kama hii michuano ya Chani, na pia anaweza kufunga, kutengeneza nafasi, anaweza kushambulia, na pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kutumia zile set pieces za mipira ya kufa. Endapo Simba watampata Allan Okello na kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale, basi Simba watakuwa wamelamba dume kwa upande wa usajili wa Allan Okello kuliko kumvumilia mchezaji ambaye bado anajitafuta. Simba kwa level iliyofikia hawawezi kuwa na uvumilivu ama hawafai kumvumilia mtu ambaye bado anajitafuta. Klabu ya Simba itakiwa ichukue mchezaji ambaye tayari ni enough machua ama ana kila kitu, amekamilika kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba ama kuvaa jezi ya Simba. Hivyo Simba mimi nawashauri tu, Allan Okello yupo tayari na mkataba wake upo ukingoni. Hivyo Simba endapo atakuwa sharp kumalizana na Vipers, basi huenda wakampata Allan Okello ambaye msimu iliyopita miwili walikuwa wanahusishwa na Allan Okello, lakini hivi sasa kama Simba wanataka wampate Allan Okello ni muda huu ambao tayari ameshawaka Na ataisaidia Simba vizuri katika michuano ya kimataifa na kwa upande wa ligi pia. Allan Okello kama nilivyokuambia, namba zinasoma kunako timu ya taifa ya Uganda, ameshapachika magoli mawili na amesaidia timu yake kupata alama tatu muhimu ambazo pia zimeisimika Uganda katika nafasi ya kwanza katika kundi lake. Anakipiga kunako klabu ya Vita pale nchini Uganda na mkataba wake unakwenda ukingoni, umebakisha miezi kama 8 tu. Endapo Simba watafanya namna basi waweze kuipata saidi hii ya Allan Okello. Bana, Magician Foot mwenye matumizi mazuri na mguu wa kushoto, winga mwenye akili na mwenye maarifa makubwa akiwa ndani ya 18. Hivyo Simba endapo watafanya usajili huu wa Allan Okello kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale, basi watakuwa wamefanya jambo la maana sana. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapata na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Taarifa ambayo leo tumekuandalia mtazamaji ni taarifa ambayo inamuhusu Allan Okello. Simba watakiwa wakamilishe dili la Allan Okello ili iweze kumtoa Joshua Budo Mutale kwa mkopo. Endapo watafanya hivyo, basi Simba watakuwa wamelamba dume kwa Allan Okello ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana katika michuano hii ya CHAN na timu yake ya taifa ya Uganda, na mpaka sasa ameweka kambani mabao mawili ambayo pia yamefanya Uganda kuwa nafasi ya kwanza katika kundi lake. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ama winga ambao wenye ubora mkubwa na wana uwezo mkubwa wa kufunga, wana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, wana uwezo mkubwa pia wa kutengeneza mashambulizi. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga.